Nimeona video yako of course na nikasema ulikutana naye yule, unamuonesha tattoo ambazo yeye anazo na wewe unazo vile vile. Ilikuwaje hii? Umekuwa inspired na nini though kwa jamaa?
Blaza kwanza, blaza yangu sana, na ni mtu ambaye nimemkubali tokea kitambo, muda sana. Kabla ya kumkubali mimi, anamkubali sana bi mkubwa. Kwa hiyo yani chachu ya ushabiki imetokea katika familia yani. Kwa yani ni mtu ambaye anayekubalika katika familia yangu na mimi pia namkubali. Kwa Jux imetokea katika neno la mama yangu, yani kauli ya mama yangu. Mama yangu ndo alonibakizia yani hilo Jux. Lakini Young nimekuja kuitafuta mtaani.
Kama mamako wewe ndo alikuwa anakuona wewe kama Jux.
Yeah.
Kama mamako pia wewe ni shabiki wa Jux.
Yeah.
Kwa hizi tattoo za Jux mamako pia kazipitisha.
Hapana, mama yangu hajabahatika kuona tattoo. Hajabahatika kwa sababu mama yangu katangulia mbele za haki kidogo. Lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda siku moja haje anione na Jux. Kwa watu wengine wanaweza kuona kama hii kitu nilichokifanya juzi ni kitu kidogo sana, lakini kitu kikubwa sana kwangu mimi. Pengine ni historia kubwa ambayo ya baadaye mimi nahisi hata bi mkubwa wangu angekuwepo leo ilikuwa ni bonge la baraka sana. Ambapo
Ulishawahi kukutanaga na Jux before?
hapana, sijawahi, lakini nilishawahi before. Kipindi hicho ndo nilikuwa na yani nataka kukutana naye, lakini sikuweza kupata bahati kwa sababu alikuja Mwanza Jembe ni Jembe pale kulikuwa kuna show, lakini sikuweza kubahatika kwa sababu nilikuwa nataka kumkaribia, mabodyguard wakawa wamenizuia. Kwa hiyo nilipata changamoto, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kuna bodyguard mmoja alinipiga kibao, nilikuwa natumia nguvu sana.
Zimegharimu shilingi ngapi hizi tattoo zako?
Hapa kuna mtonyo mrefu sana.
Kwa mfano hii hapa Jux pia anayo hii hapa nayoiona hapa.
Hii hapa moja tu 300,000. Hii unaoiona hapa.
Hii kuanzia hapa mpaka hapa.
Bikira Maria. Hii tu ya Bikira Maria. Hapa maneno yote unayoona hapa, hii ana. Ambayo nilionayo ni hii na kuna hii hapa Passion.
Hem, tuone hii hapa ya kwenye unafunua kwa hivi kidogo tuone. Hii. Kwa hii 300,000 hii hapa imetumika.
Hii hapa Bikira Maria 300,000. Kuna Passion tena nyingine ambayo hii hapa. Hii hapa.
Na hii hapa.
Hii zote anazo. Hii kuna hii na kuna hii, afu na kuna hii hapa It's family.
Wewe ulizijuaje hizi za kwenye mbavu na hapa ulijuaje? Ulijua pameandikwa vipi, ulijuaje?
Yani nilifuatilia kwa muda mrefu sana. Nilifuatilia kwa muda mrefu sana. Lakini sikujua kwa nini amechora. Nilipopata maana pekee ambayo alichora hapa hapa na passion, kwa sababu passion ni kitu ambacho unachokipenda. Passion.
Na kwa sababu mimi nakumbuka nishakutana na washikaji wengi wanasema hivi ile tattoo ya Jux pale kifuani waga imeandikwaje? Nafikiri nimekutana nayo, niambie imeandikwaje.
Hapa mimi nimeandika always my mind.
Na yeye ameandika hivyo hivyo.
Hapana, yeye ameandika maana nyingine ya mahusiano yani. Yeah. Lakini mimi nilikuwa nimebeba idea ile ile. Yeah. Lakini
Baada ya kumuonesha hizi tattoo, Jux yeye alikwambiaje?
baada ya kumuonesha kwanza, yeye mwenyewe alishangaa. Watu wote walishangaa. Alikuwa pale kuna Young Lunya, kina Country Boy, kina Swahili, walikuwepo wote. Kwanza walishangaa kwa sababu sio kitu rahisi. Kwa love ambayo nilikuwa nayo mimi, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza akafanya kitu nilichokifanya mimi. Umeona? Kwa sababu mimi na upendo ndani ya moyo wangu kwa Jux mpaka nimeamua kufanya kitu kama hiki. Kwa sio rahisi. Yeye mwenyewe alishangaa yani. Kwa sababu hajawahi kuona kitu kama hiki. Lakini mimi nilifanya kama respect brother, mtu ambaye nimemkubali sana.
Unahisi kwa wewe umefanya hivi kwa ajili ya mapenzi. Wewe unahisi yeye ni kitu gani ambacho anaweza kukirudisha kwako kama fadhila baada ya kukutana na shabiki yake ambaye anamkubali kichizi? Nini akufanyie African Boy bwana Jux? Akufanyie nini ambacho kwako utasema da, brother kaweka alama kwenye kitu ambacho mimi pia nakipenda?
Brother Jux, kwanza kitu ambacho nitaweza kumuomba kikubwa zaidi, naweza nikamuomba niseme kwamba anaweza akanipa milioni 5, anaweza akanipa gari, lakini gari haina thamani zaidi ya ukaribu wake mkubwa kwangu. Kwa kwake, yani kwa kwake tu yeye mimi naweza nikapata zaidi ya milioni na hizo gari. Kwa ukaribu wake unaweza kutengeza vitu vingi sana kwangu. Kwa ukaribu wake tu kwa naye mimi nahisi naweza nikapata vitu vingi. Hicho ndo ninachokiomba.